Mtazamaji wa UBA TV, mambo vipi? Habari za asubuhi. Jina langu ni Jackson Batinuz na mpiga picha wangu ni Amfrey Cameroon. Hapa ni Buguruni, eneo ambalo kuna tawi la Yanga Buguruni, kwenye tawi la Yanga wapo wazee ambao mara nyingi wamekuwa wakizungumza michezo, lakini pia wamekuwa wakizungumzia timu zao kwa maana ya Yanga, lakini pia ni sehemu ambayo wapo watu wengi, hata mashabiki wa Simba pia wanapatikana hapa. Na kama unavyojua weekend hii ni ya moto kweli kweli. Young Africans watakuwa wanacheza na CBE ya Ethiopia, lakini Simba watakuwa wanacheza na Al Ahli Tripoli ya Libya. Mambo ni moto kweli kweli. Hawa wanacheza shirikisho, lakini hawa wanacheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Yote ni michuano mikubwa ya kimataifa na ndiyo maana zimekwenda timu kubwa. Niko na wazee tofauti kwenye tawi hili na kwenye eneo hili. Nataka kupiga nao story kujua namna ambavyo wanaziona timu zao, nafasi zao kuelekea kwenye hii michezo ya kimataifa, mchezo wa Jumamosi wa Yanga, lakini pia mchezo wa Jumapili dhidi ya Simba. Hawa wazee wanasemaje? Ninaamini wana uzoefu mkubwa sana, wameangalia mechi nyingi sana za ligi za kimataifa na nyingine nyingi, kwa hivyo wanaweza kuzungumza uhalisia na namna ambavyo wamekuwa wakiona mwendelezo wa timu hizi. Nikusii uendelee kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho, naamini utapata kujua kile ambacho kitajiri kwenye mazungumzo yetu, na bila shaka utaondoka na point ambazo unaweza ukaziweka kichwani kuelekea kwenye mechi hizi kubwa za kimataifa. Niko na mzee wangu, heshima yako mzee wangu.
Nashukuru kwa kunipa nafasi hiyo. Mimi naitwa Salum Madai, ni mpenzi wa Yanga. Ndio. Kwa ukweli timu yangu Yanga jinsi ninavyoiona mwendelezo wake wa timu zote anazocheza, basi nina uhakika wa 80% kupata ushindi wa mechi yetu.
Mechi ambayo ilipita mzee wangu, Yanga walipata nafasi nyingi sana, lakini hawakuweza kuzitumia. Na wewe hapa unasema una 80% kwamba timu yako inaweza kupata ushindi. Hicho kiburi unakitoa wapi ukitumia reference ama marejeo ya mchezo uliopita?
Kiburi nakitoa kwa sababu kwenye mechi kuna kuwa na makosa ambayo yanajitokeza, basi mchezaji anaweza akaonekana kwamba hafanyi shughuli yake pale ipasavyo, lakini kwa kweli jinsi mchezo nilivyouona na makosa waliokuwa wanafanya mpaka Dube anapata bao lile, na bwana, nina imani kabisa makosa yale kocha anafanyia kazi, basi nina imani kwamba ushindi unaweza kuwa mkubwa zaidi ya ule.
Sawa, umepata nafasi ya kuzungumza na kocha Gamondi, unamwambia nini sasa kuelekea kwenye mchezo huu dhidi ya CBE?
Kama ningepata nafasi ya kuongea na kocha, ningejaribu kumshauri kwamba ajaribu kuongeza nguvu za mafuadi waliokuwa siku ile, ajaribu kuongeza nguvu ili ushindi upatikanike mapema.
Kwamba achezeshe maforward wengi kwenye mechi moja?
Yaani aangalie kwamba je, makosa aliyokuwa anafanya mara ya kwanza anatatua vipi ili ubunifu uwe mkubwa, ushindi upatikanike mapema.
Huko kutatua, unataka atatue kwa namna gani sasa, kama mdau, kama shabiki wa Yanga?
Kutatua kwangu kwamba yeye ndio kocha ambaye tunamtegemea, kwa hiyo anajua wazi kwamba afanye nini pale, amweke nani na amuingize nani ili nguvu iongezeke, ushindi upatikanike mapema.
Lakini wewe si unajua pia na wewe kama shabiki una maoni yako.
Mimi maoni yangu alikuwa timu iliyoanza kule kwanza ianze ile, tuangalie je, kuna makosa yatafanyika mengine au kuna marekebisho. Maanake wachezaji wanaweza kawa wakaona kwamba mwanzo nimekosea, lakini sasa hivi nitajirekebisha, kwa hiyo ushindi anaweza kupata mapema.
Kwa sasa wewe kwenye safu ya ushambuliaji unataka umuone mchezaji gani akianza?
Kwenye safu ya ushambuliaji nilikuwa naona kwamba kwanza Dube aanze kama kawaida na bwana, na Mzize na aanze mapema na bwana. Kwa hiyo wale wanakuwa na force sana kuhusu pale kwenye ile upande wa forward kupata ushindi mapema.
Kwa maana yake awe na washambuliaji wawili, Dube, Mzize kwenye kikosi cha kwanza.
Kwenye kikosi cha kwanza. Huo ndio ulikuwa ushauri wangu mimi nikiwa kama
Sawa. Unaiona wapi sasa Yanga kwenye mchezo wa kesho ambao unatoa nafasi kuelekea kwenye hatua inayofuata sasa ya ligi ya mabingwa barani Afrika?
mimi naiona kwamba uwezekano wa kuingia kwenye makundi upo kutokana na timu yangu jinsi ninavyoiamini.
Kuna wasiwasi?
Sina wasiwasi.
Asante sana mzee wangu.
Haya, asante sana.
Naam. Huyo ni shabiki wa Yanga, umemsikia anavyojiamini. Yeye anatoa 80% kwamba timu yake inakwenda kupata ushindi ama itapata ushindi kwenye mchezo ambao utachezwa huko Zanzibar, uwanja wa New Amaan Complex. Naendelea kuzungumza na wazee wengine ili tuweze kusikia maoni yao pia, tujue kama bado wana asilimia hizo ama chini yake ama juu yake. Lakini tunachotamani kusikia ni kila mmoja akipaza sauti yake kuelekea mechi hiyo. Usiondoke, bado tunaendelea kuzungumza na wazee wengine. Haya, tunaendelea na mazungumzo na wazee wangu hapa, unawasikia wanavyotema madini. Niko na mzee mwingine hapa, bila shaka na yeye ana mambo yake ya kuzungumza. Mzee, heshima yako.
Asante sana, nashukuru kwa kunipa na fursa hii ya kuongea kuhusu mechi ya Yanga na timu ambayo ni Simba.
Ndio.
Mimi natoa ushauri kwamba Yanga ushindi upo kama natoa kama 90%.
Mwenzako katoa 80%, wewe umetoa 90. Mnanivuruga
Hapana, mimi ndo huo upeo wangu,
kwa nini?
ndo nimeona tu hali ilivyokuwa kule imetokea, kiko sasa hivi tafanya marekebisho makubwa na kushinda zaidi.
Sasa mzee wangu, unavyokiona kikosi cha Yanga na unavyoona wanavyocheza, si City ama sio ajabu kusema kwamba ni timu ambayo ina kikosi kipana. Unaweza ukanipangia wachezaji wako ambao unatamani kuwaona kwenye huo mchezo, kikosi cha kwanza kuanzia namba 1 mpaka 11.
Diarra namba 1, 2 yao, 3 Boka, 4 Jo, 4 Baka, 5 Jobu, 6 anaweza akacheza Aucho, 7 Nzengeli, 8 anaweza akacheza Mudathiri, 9 Azizi, 10 Dube, 11 anaweza akacheza nani, namba 11 ndio kanitoka kidogo, au anaweza akacheza yoyote yule kati ya nani Pacome au nani akaingia.
Kwenye kikosi chako nilikuacha makusudi ili utaje wenyewe, sije nikakutajia. Kwenye kikosi chako sijamuona Mzize, sijamuona Chama.
Hao huwa wanakuwa sababu hiyo.
Kwa hiyo wewe unaanza na Dube alafu Mzize ataingia.
Dube, Wizi, Mzize ataingia pamoja na Chama.
Okay. Ndio timu yako ya ushindi.
Ndio timu yangu ya ushindi mwanzo kabisa tunawafunga
Sawa. Una nafasi ya kuzungumza na wachezaji kwa sababu UBA TV wanaitazama na wanaiona pia na wanasikia unachokizungumza. Mchezo wa kesho unakwenda kuwa ni mchezo ambao unatoa tiketi kwenye makundi, ndio.
kwenye makundi.
Sasa kwa mtazamo wako unawaambia nini wachezaji wahakikishe wanapeperusha vyema bendera ya Yanga?
Mimi nawashauri wacheze kwa bidii, na sisi ndio tunawaangalia kwa kila wanapokwenda, sisi tuko nao kwa jitahidi kwa kupigania Yanga na nchi.
Asante sana mzee wangu.
Asante sana.
Naam, huyu ni mzee ambaye anazungumza wa kwanza,
Naitwa
jina ndio
Isa Hamadi Suleiman.
anaitwa Isa Ahmad Suleiman. Amezungumza, umemsikia, yeye anatoa 90%, Lakini mzee wangu wa kwanza alitoa 80%. Naendelea kuzungumza na wazee wengine tusikie, kuna mwingine atatoa 100 hapa, sio mbaya. Lengo ni kusikia maoni yako, maoni yao. Naitwa Jackson Batnus, nyuma ya kamera yupo Humphrey Cameroon. Bado tunaendelea kuzungumza na wazee hawa, wanatuambia ni mitazamo yao kuelekea kwenye mchezo wa Yanga.
UBA TV, excellence is our signature.